James Ng'ang'a, mhubiri wa kanisa la Neno Evangelism, ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au mdhamini wa kiasi sawa na hicho katika mahakama ya Limuru. Katika boma lake, wanahabari wa KTN walishambuliwa na walinzi wake pale walipofika kufuatilia habari kwamba nyumba yake ilikuwa imevamiwa usiku wa hapo jana kuamkia leo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Picha hii ni ya mpiga picha wetu Tom Nyongesa, dhihirisho kamili jinsi walinzi kutoka boma la mhubiri wa Neno Evangelism walivyomtendea unyama. Walimshambulia alipofika kufuatilia habari kuwa boma la mhubiri huyu lilikuwa limevamiwa usiku wa kuamkia leo. Wakiwa wameandamana na mwanahabari Michelle Ngele, wanahabari hao walivurugwa na kutishwa, huku Nyongesa akijeruhiwa kabla ya kupelekwa kupokea matibabu katika hospitali ya Karen. Maafisa wa polisi walithibitisha kisa hicho pamoja na kile cha uvamizi wa hapo jana.
Sasa nilienda hapo kuchukua shots kwa hii hapo ndani kuangalia from the behind the gate kuangalia huko, nikaona watu wanafungua mlango. Kufungua hivi nikaona mtu wa kwanza ako na panga, wa pili anakuja sijui ilikuwa rungu ama nini, alafu watatu alikuwa kitu kama rungu. Walitoka more than five guys. Wakaanza kunifukuza, mimi nika cross njia, alafu mmoja yake akanifikia akanitega, nikaanguka. Kuanguka hivyo wakaanza kunipiga hapa huko nyuma, alafu hapo akachukua kamera akarudi hapo nayo huko ndani.
Ile kitu amesema ni kwamba as long as you are here, they are not coming out. Kwa hivyo simufanye mzuri muondoke so that we can do the necessary.
Hata mimi nilikuwa nafikiria mtoke hapo kwanza, mtoke hapo kwanza, aongee na mkubwa saa hii.
Sababu ukija hapa tutainterfere.
Walinzi hao walichukua kamera ya KTN na hadi sasa hawajairegesha, huku maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi kuhusiana na sokomoko la leo. Huku haya yakitukia, mshukiwa mkuu na mmiliki wa boma hili mhubiri James Ng'ang'a alikuwa mahakamani kwa siku ya pili na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au mdhamini sawa na kiasi hicho. Ng'ang'a ambaye anakabiliwa na mashtaka manne likiwemo kusababisha kifo cha Mercy Njeri mwezi uliopita, kutoa taarifa za uongo, kuendesha gari kiholela na pia kupanga njama na maafisa wa polisi kuepuka mkono wa sheria na haki. Alipotoka nje, wakaazi walikuwa wanamsubiri huku wakimzomea kwa ghadhabu, wakionyesha kutoridhishwa kwao na uamuzi huo.